Unataka aende kabisa ama?
Kabisa, toka compound yangu ndio niongee na watoto wangu, alafu nitajua cha kufanya. Pata mawe, my friend.
Eh?
Nikipata mawe.
Umekasirika na yeye mzee? Eh, ya usimu ya.
Sasa wewe unataka mzee aende wapi na hiyo umri yake? Ukishamnyang'anya vitu zake kwa boma.
Sahi.
Hakuna kwenye ataenda.
Na utampeleka hapo kwa sababu Martin amekuja kuchukua shamba yake, wewe mwenyewe hakutaki.
Utanipa shamba na gari utanipa.
Eh?
Wewe ndio ulifanya nikauza tractor.
Kumbe mzee pia ulikuwa na tractor.
Akaniambia niuze tractor, ananiletea gari. Nitembee nayo tractor, siwezi kanyaga makilachi nini. Sasa akaniletea gari ya mwende ya kisasa.
Eh.
Sasa tena niambia gari sitachukua, naye complain and ndio huyu na ni kijana yangu. Pole kumuita complain, ni kijana yangu. Na ndio nimeomba nyinyi madaktari na nimeomba msichana nikaomba kijana.
Eh.
Mnipe siku 3.
Sasa mwenye maamuzi ni Martin.
Unajua hakuna.
Martin ndiye ataamua.
Eh.
Huyu ndiye atamwongea na yeye kwanza muelewane.
Kijana yangu, mimi naomba wewe msamaha. Unisamehe.
Hapana mzee.
Nimekuomba msamaha na ninaongea kama mzee, angalia nywele nyeupe ndio hii. Mimi nakuomba msamaha.
Nikuulize mzee wangu. Kunaomba msamaha kama nani?
Kama baba ya msichana.
Na kwa nini unaomba msamaha?
Naomba msamaha kwa mambo msichana amekuja kunidanganya na hapa mingi, nimeona kumbe huna makosa.
Ikafika wakati ambapo Martin amefika kutoka Australia. Anataka sasa akakuja akapata kwamba mali zake haiko na alikuwa anatuma pesa. So ikabidi kuna daktari, nikakuja nikapatana na daktari, ingawaje nilikuwa nimemwambia sitapata nafasi ya kukua area, but nashangaa hata venye wamefika hii hapa.
Sasa alikuambia mpaka mtu anaitwa Martin.
Wamefika hapa. Sasa Martin ndio alifika juzi ndio nikamjua kumbe.
Mpaka amekwambia jina ya kijana yangu.
Sasa venye amefika ndio nikamjua.
Sasa hizi milioni 2 zenye zimejenga hii nyumba ni Martin ndiye alikuwa anatoa ama ni wewe?
Ni mimi.
Ni wewe.
Yeah.
Martin, nani alikuwa anatoa hii pesa?
Unajua mzee wangu, ndio maana nimeleta daktari mkuu nakuja hapa.
Eh?
Unajua daktari mkuu nilimuita kwa sababu anaweka kila kitu wazi. Hii nyumba nilikuwa natumia msichana wako pesa. Nilimwambia msichana wako aweke pesa ili tujenge nyumba yetu kwanza, alafu baadaye tujenge ya wazazi.
Ilikuwa mjenge yenu kwanza, yangu.
Alafu baadaye yetu sasa, yani
Yangu sasa ya baba yake.
ya wazazi wetu.
Sasa msichana, nielezee, pesa zilitoka kwa huyu ama ni kwa Martin?
Pesa zilitoka kwa mzee yangu Martin.
Na wewe pesa zako zilienda wapi?
Mimi sasa nilikuwa najenga hii nyumba hii.
Gani? Onyeshana hii.
Hii.
Ehe.
Na pesa mimi sikuwa najua inatoka kwa Martin. Mimi nilikuwa najua bibi yangu huyu ndio alikuwa ananipatia pesa.
Bibi yako aje? Nini umenipa hapa kwangu ya kuonyesha ni bibi yako?
Hakuna mzee, ile wakati ambapo tulikuwa naongea maneno ya gari, alikuwa anataka kununua gari, ndio tukapatana na yeye, tukaongea naye mpaka tukaelewana, tukapendana.
Eh. Sasa Martin amejenga nyumba, wewe ukanunua gari.
Hapana, sio hivyo.
Eh. Sasa mwenye amenunua vitu yote ni Martin ya msichana, si useme?
Msichana ongea. Mzee anakuuliza, babako anakuuliza swali. Ni Martin amenunua vitu zote kwa hii boma ama ni nani amenunua Collins?
Martin alikuwa anatuma pesa, alafu mimi natumia babangu pesa, nikamtumia atengeneze naye nyumba. Hakuna pesa yenye Collins alitoa.
Na gari?
Gari ni mimi pia.
Wewe pia.
Eh.
Wewe ulinunua gari?
Hapana.
Sasa nini unatafuta compound yangu?
Ujue mzee, kuna kitu moja ndani nikwambie. Kwa sababu huyu amesema anataka pesa yake na anataka vitu zake.
Sema. Na huyu?
Na sasa huyu anataka kuachana na msichana wako. Huyu anataka kuachana na msichana wako. Lakini huyu anataka wakuwe na msichana wako. Lakini atakuwa na msichana wako kama huyu ashachukua hii shamba na hii nyumba na hii vitu zake.
Nani amechukua vitu shamba yangu?
Huyu sasa ndiye anachukua.
Sasa nataka niamue kama mzee na tuelewane hivi. Hii mwizi simjui. Labda huyu.
Hujui huyu.
Mimi najua ni huu.
Ni huyu.
Huyu.
Na ndiye ameoa msichana
Msichana wako.
Na huyu hata mwanaume kanyaga nje ya frame, toka tu compound yangu.
Ehe.
Hata kabla sijatoka nileta panga, toka tu kanyaga. Uniwachia watoto wangu wawili, nitaongea nao.
Na wakati alikuwa anakuja, hakuwa anakuachia hata chai wakati alikuwa anakuja kuangalia vile nyumba inaendelea.
Hii watu hawajaniletea chochote. Hii mkora wachana naye, mkora yaenda akiendanga.
Eh.
Hii mkora aende.
Juu huyo mtu kitu ambacho huyu ametapeli huyu pesa. Na huyu anasema hataki msichana wako.
Anasema hataki msichana. Yeye anataka tu achukue pesa yake na achukue vitu nyumba, kama ni nyumba ipatikane, achukue vitu zake. Wewe na msichana wako mjipange.
Sasa huyu ni kijana yangu, huyu ni msichana yangu, mniwachie hao.
Sasa wewe ongea na wao. Mimi nataka mzee
Na mwizi
Ehe.
kuliko nani, kuliko mzee, nataka uongee na watoto hawa. Usikize maongezi yake ya huyu, uamuzi wake ni upi na huyu ni uamuzi wake ni
Eh.
Na kwanza nikiongea na hao, mwizi akanyaga nje ya geti
upi.
Unataka aende kabisa ama?
kabisa, toka compound yangu ndio niongee na watoto wangu, alafu nitajua cha kufanya. Mwizi aenda akiendanga kabisa.
Aende.
Hata nikipata mawe, my friend, nikipata mawe, hebu my friend,
Eh? Umekasirika na yeye mzee? Eh, ya usimu ya.
sasa hawa wasichana nimefukuza mwizi na ni watoto wangu, mambo ingine yote nitamaliza na hao. Na sasa cha kuongea na hao, kijana yangu, fanya hivi,
Ongea na wao. Mimi nataka uongee na wao usikize wanasema nini.
Ndio mzee wangu.
hii ni msichana yangu, we ni kijana yangu, na shamba mmenipa, na uwezi ukanipa shati tena kesho uchukue. Tumeona? Mimi najua huko Australia, si umeona nimefukuza mwizi.
Nasikia mzee wangu, kuna jua hii mali yote sijakupa. Ni msichana wako ndio alinidhulumu na akakuletea hata bila kukuambia. Si kuambia kitu chochote. Alikuja tu akanidhulumu na akachukua hizo mali akakujengea nyumba bila ruhusa yangu.
Sasa unatakaje?
Sasa mimi nataka tu uniregeshie tu mali yangu yote.
Sasa ukitaka turejeshane mali na wewe, eh?
Ndio.
Si ni msichana, niko na document zenye umeona nazo msichana yangu.
Already ashampatia title deed ya hii shamba.
Umejua title deed imeenda? Hujajua.
Kwa huyu
Ashapeana title deed, msichana wako
Eh.
title inasoma nani?
amechukua title deed. Inasoma jina yako, lakini sasa msichana ashaleta title deed.
Inasoma jina langu. Sasa cha kufanya kijana nimefanya mzuri.
Title deed ndio hii tumeshika.
Kijana yangu fanya hivi. Mimi na huyu, si ndio? Silazimishi na uniogope na unitii, si ndio? Kama mimi baba yako. Umenielewa? Na huwezi mpa mimi mahari tena uninyang'anye. Ushanielewa? Shuka roho chini, ushashuka roho chini, na msichana wangu atashuka, watu wataishi pamoja. Na hiyo mambo yote mimi nitamali kama baba ya msichana na wewe kama kijana yangu.
Unasikia mzee wangu, msichana wako simtaki tena tuishi naye.
Wewe msichana wangu unasemaje?
Karibia hapa msichana nani?
Sitaki tena tuishi na msichana wako.
Msichana wangu wewe unasemaje?
Ni sawa kama hataki kuishi na mimi, mimi sina shida.
Sasa nani hii title deed yako nayo? Wewe unaona sasa hivi vitu yote vikuwe auction.
Hapana.
Sasa unatakaje?
Nyumba haiendi, hakuna kwenye shamba inaenda.
Alafu unataka tuende wapi? Sasa nionyeshe njia ya pili. Manake mimi najaribu kumshukisha chini, alafu mimi niishi, wewe uishi huko, hapa ni kwenu. Na wewe unaniambia tena hutaki bila taamua. Na yeye ameamua.
Kwa sababu
Ataamua nini? Ameamua.
Unajua
Ashaamua hanitaki.
mzee wangu unasikia hivi, si ati hapa ni kwenu.
Ni kwangu.
Si ati kwako.
Ni kwa nani kwako?
Hii shamba ni yangu. Unaona?
Jina unasoma nani?
Jina
Jina inasoma yako mzee, lakini title deed ishakuja kwa huyu.
ndio hii title.
Msichana kama angekubali, angepeana title deed. Amejua shamba si yako. Alikununulia shamba kwa pesa ya huyu.
Na wewe ulipataje title deed yangu kwa sanduku? Tena inaonekana wewe ni mwizi.
Kwa hivyo title deed ilikuwa imewekwa kwa sanduku yako.
Yangu.
Na msichana ako na funguo za room yako.
Msichana sijui, lakini mimi naona title niweke kwa sanduku.
Eh.
Na tena naona huyu ako nayo. Sijui walinipa title deed mbili.
Ndio maana umesikia nikikwambia mzee hakukuwa anajua title deed imeenda.
Eh.
Nilikwambia hivyo.
Eh.
Kwa sababu mzee hakukuwa anajua title deed imeenda.
Eh.
Na hata ile kukabidhi alimkabidhi mzee, alikabidhi msichana, msichana afanye nini? Aone ndio wenyewe ndio hii.
Aone eh.
Na msichana akajua imewekezwa wapi na ndio msichana akatoa.
Imewekezwa pale.
Yeah.
Eh.
Akatoa. Sasa mzee, msichana amesema nani, Mr. Martin amezungumza hapa akasema hataki msichana. Msichana anasema amekubali. Na sasa mzee, unajua sisi tunataka tubaki na huyu abaki akijua hako hapa. La sio hivyo sasa wewe ndio sijui utaenda wapi.
Kwa sababu unaona shamba inaenda mzee.
Na ujue hakuna kitu utachukua hapa kwa sababu kuanzia gari na mambo ya nyumba yote ni ya.
Sasa tufanye hivi, daktari, mimi nakuomba ufanye hivi. Hii ni watoto yangu. Na yenyewe wako kwa mahasira na mauchungu. Unaweza kunipa siku 3, nitasuluhisha nao.
Sasa ndo maana sisi Sisi tumekuja na Martin.
Sasa ndio mimi nimeomba nyinyi kama authority na mwone hawa ni watoto wangu, si ndio?
Ndio maana.
Manake complainant ni huyu, si ndio? Martin kijana yangu.
Sasa tukiongea mzee, wewe unataka tukupee siku 3.
Unaona mzee wangu,
Kwa hiyo siku 3 unataka siku hizo siku 3 kuwa umeongea na wao.
Nimeongea na hao.
Na wao kama wewe uko tayari kukubali siku 3 mzee anaomba.
Hapana, siwezi kwa sababu nimeita daktari, huyu daktari kutangia juzi.
Sasa hukuniambia umeita daktari.
Sasa msichana wako mhalifu ndio ingefaa kuambia. Kwa sababu kwa hata wewe mzee wangu unaweza waje mtoto kama mzazi.
Sasa mimi ukiniambia
Niambie huyu msichana wako kweli ako na roho?
wewe, lazima mimi ni mambo naendanga na utaratibu kama kijana yangu.
Hata kama ni utaratibu mzee, ninakuheshimu sana kama mzee wangu.
Na mimi nakupa heshima.
Lakini mahali msichana wako amefika kiwango imenishinda tena kuvumilia.
Sasa unatakaje?
Mimi ninataka tu mnikabidhi hizi vitu zangu na hiyo story iishie hapo.
Na msichana anasemaje?
Nyi muende na msichana wako.
Msichana, unajua msichana wako ananyamaza kwa sababu sijui ananyamaza, sijui amenyamazia nini.
Asema msichana unasemaje? Msichana unasemaje?
Mimi naomba tu anisamee kwa kila kitu nimefanya.
Umesikia msichana anasema umsamehe.
Yaani unajua unaomba msamaha ni kama ni kitu rahisi tu, yani ni kama sijui ni kama yani umeamka tu asubuhi.
Ukafanya tu kitu, yani ulikanyaga tu ama ulipasua mayai ya wenyewe ukafanya hivyo.
Ehe.
Lakini hiyo kitu ambacho mimi nakwambia, msamaha wako hauonekani kama ni msamaha. Juu unadhamiria ile kitu ambacho ulifanya. Babako anazungumza hapa akijaribu kuomba, lakini wewe msamaha wako hata uonekani. Na hata mzee, sasa wewe unataka mzee aende wapi na hiyo umri yake? Ukishamnyang'anya vitu zake kwa boma.
Sahihi.
Hakuna kwenye ataenda.
Na utampeleka hapo kwa sababu Martin amekuja kuchukua shamba yake, wewe mwenyewe hakutaki.
Utanipa shamba na gari utanipa.
Eh?
Na wewe ndio ulifanya nikauza tractor.
Kumbe mzee pia ulikuwa na tractor.
Akaniambia niuze tractor, ananiletea gari. Nitembee nayo tractor, siwezi kanyaga makilachi nini. Sasa akaniletea gari ya kisasa.
Eh.
Sasa tena ananiambia gari sitachukua, naye complainant ndio huyu na ni kijana yangu. Pole kumuita complainant, ni kijana yangu. Na ndio nimeomba nyinyi madaktari na nimeomba msichana nikaomba kijana, mnipe siku 3.
Eh. Sasa mwenye maamuzi ni Martin.
Martin ndiye ataamua.
Eh.
Huyu ndiye atamuongea na yeye kwanza muelewane.
Ndio nilikuwa nataka
Kabla tuongee, mimi nataka nimuonyeshe nyumba ambayo ilijengwa.
Eh.
anirudie kesho. Anirudie kesho.
Sasa
Unajua Bi Kenya, unajua Bi Kenya mzee haelewi.
Aha.
Anasema daktari amwambie badala anganikujia mimi tu aniulize mimi.
Akuulize wewe.
Kunajua sasa mzee wangu daktari nilimuita ili tu akuje anisaidie. Ana uamuzi wake ni kama umekataa.
Na kuna barua umeniletea yote utakuja na daktari. Ndio nikakataa. Daktari huko na barua yenye amekuonyesha. Amekuja kwanza.
Unajua eh.
ako na pesa. Asiye amekuja, nyinyi hamkumpigia simu mkamwambia mtoto alikufa. Si wewe ulinyamaza ukanyamaza.
Ehe.
Juu alikuwa stress.
Huyu ndiye msichana wangu ndiye aliniambia ni tufiche.
Yeah?
Sasa wewe
Msichana ndiye alikwambia?
Tufiche siri.
Sasa kama mzee kweli, juu hata wewe ni kama kama tu tabia ya msichana wako ni yako. Kama mzazi
Sasa unanitusi pale.
unafichaje?
Sikuficha manake nilijua wakati utakuja sasa, manake hii msichana yangu ni msichana yangu, ni kijana yangu. Na sio na defend kijana msichana yangu. Nasema hivi, daktari, kijana yangu na msichana. Mimi nitabaki na msichana yangu hapa, wewe nenda.
ataenda wapi?
Ngoja kwanza nijieleze.
Ehe. Eh.
Penye manake ako na mauchungu. Na mtoto akiwa na mtu akiwa na mauchungu lazima umsikize tena. Kesho nitamuita kirasmi kwangu. Tutajadiliana, wote wataleta maripoti, ni watoto wangu wote tutasuluhisha.
Lakini kabla tupoteze wakati, nataka utembee kwa nyumba ndio mzee ajue kweli nyumba tulikuwa tunaamua.
Tembeni kwa nyumba nimempa.
Juu mzee anafikiria ni mzee.
Eh.
Unajua mzee, unajua huyu mzee aamini, unajua anaona aamini, huyu mzee aamini.
Anafikiria ni mzaa. Aamini eh.
Anaona kama hii ni mchezo hii inaendelea. Unajua yeye anaona aamini kama nyumba inaenda. Ndio unaona huyu mzee amechanganyikiwa.
Anaona ni kama tuko jokes. Na naona kweli hii nyumba ilikuwa imejengwa kweli. Na ni nyumba kubwa. Hii ni mansion, daktari.
Mansion hii wanajenga nyumba kubwa sana.
Eh.
Wanajenga nyumba nzuri sana, unaona?
Naona. Hii ni ya 3 bedrooms.
Nyumba kubwa.
Ni nyumba kubwa zaidi. Sasa Martin, unaona sasa vile pesa yako ilitumika.
Hapa Bi Kenya.
Sasa bibi yako alitumia hiyo pesa Na hakukwambia kama anajengea wazazi wake na hakukwambia kama shamba alinunua.
Mimi naona Bi Kenya huyu mzee tu na huyu binti yake huyu. Nimeona tabia tu zinafanana. Sasa, lakini kitu tu uzuri ninapenda sana kwa sababu daktari mkuu wako atanisaidia. Na nimeamini ananisaidia. Na kuna kila kitu yangu itakuwa sawa.
Mi naona hapa mambo inaenda kukua moto sana na naona Mercy yeye ananyamaza tu. Mimi sikuelewi.
Mimi sasa nimechanganyikiwa hadi akichukua nyumba sasa sisi tutakaa wapi?
Na mzazi wako utampeleka wapi sasa?
Hadi sijui nitampeleka wapi.
Unajua hii mambo ulijitakia wewe mwenyewe.
Sikujitakia.
Na kitunguu uliweka kwa moto au kujua wewe ndo unajikaranga na mafuta yako.
Sikuwa najua.
Unajua Bi Kenya kwa hawa sahi mabinti hawa hawajui wanaume sahi wanachezea watu. Wanataka tu wakukule pesa na waende zao.
Na waende.
Hawana haja na wewe. Wanataka tu vitu uko naye. Ndio huyu binti sasa amfanyie hivyo. Ndio sahi ako tu sahi mahangaiko imekuwa ni kwake na wazazi wake.
Unajua wanasemanga mchimba shimo ama mchimba kaburi
Uingie mwenyewe.
Mzee,
Uingie mwenyewe.
uingie mwenyewe.
Ndio sasa huyo Mercy amefika.
njoo hapa tusikie vile unavyosema. Sasa si unajua tumefika kwa nyumba na mwenye nyumba anafurahia.
Kwani
Tunataka tusikie maongezi yako ni yapi.
Na kwani mzee alikuwa anaenda ama alikuwa na
Nilikuwa hapa nje nikiita majirani wakuja wanisaidie, shida zimenipata.
Sasa unaita majirani wakusaidie.
Na shida zimenipata, lakini wacha nitamaliza mambo ya compound yangu mimi mwenyewe.
Wakusaidie. Sasa majirani watakusaidia aje na wako na wewe wakati?
Hakuna, mimi mambo yangu namaliza.
Na majirani wanajua ulishirikiana na msichana wako kuzika mtoto.
Sasa chenye mimi nasema ni hii. Mnisikie daktari, kijana yangu, hii msichana yangu. Mnanielewa? Kijana yangu mimi naomba wewe msamaha. Unisamehe.
Hapana mzee.
Nimekuomba msamaha na ninaongea kama mzee, angalia nywele nyeupe ndio hii. Mimi nakuomba msamaha.
Nikuulize mzee wangu. Kunaomba msamaha kama nani?
Kama baba ya msichana.
Na kwa nini unaomba msamaha?
Naomba msamaha kwa mambo msichana amekuja kunidanganya na hapa mingi, nimeona kumbe huna makosa.
Si ati sina makosa. Mbona wewe uombe msamaha na msichana wako ananyamaza?
Sasa wakati unasema msichana amekuomba msamaha, sasa mimi naomba msamaha kwenu wote. Lakini msichana uniwachie. Mimi mwenyewe nimeomba wewe kwanza msamaha. Na mimi unisikize kama baba yako. Unanielewa?
Ni ukweli
Umekubali kwanza, umekubali.
Ndio nakwambia mzee wangu. Ninakuheshimu sana lakini msamaha siwezi.
Sasa unatakaje?
Siwezi wasamea.
Sasa mimi nasema hivi kijana wangu, nataka nipige magoti.
Hata ufanye nini? Siwezi wasamea.
Sasa unatakaje?
Siwezi. Kitu tu mimi nataka muondoke tu muniachie shamba yangu na nyinyi muende zenu.
Sasa
Sitaki mambo mingi.
Nataka nikwambie hivi. Sisi ukiona nyinyi ni wasomi, mimi sio msomi. Ushanielewa? Lakini sheria inangoja kila mtu.
Unajua mzee, inasemekananga ile makosa ama maovu yale unayatenda yanalipiwa hapa duniani. Na wewe kama baba mzazi, msichana wako alikuja akakudanganya ama sisi hatujui alikupatia nini akakudanganya mpaka ikafikia kiwango cha kuua mtoto mchanga ambaye hana hatia. Hata wewe ulijua huyo mtoto hakuwa na makosa yoyote na hajui chochote chenye kinaendelea. Ukashirikiana na yeye mkamweka chini ya mchanga.
Tuliweka manake chini ya mchanga juu huyu hawa ni hapa ni kwao. Watoto wako si ni wako.
Na hatukatai, lakini kwa nini mchukue hatua mkononi kumuua?
Ripoti imesema tulimua.
Unajua nini? Si ati ripoti imesema. Kwa nini msichana wako mwenyewe pia anajua aliua mtoto?
Ripoti imesema ya nini ya daktari mtoto aliuawa.
Si wewe unajua chenye mlifanya na msichana wako?
Mtoto alikufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia vile ilivyokuwa? Si nilikwambia huyu mtoto hakukufa ati juu akiwa ati ni ati walifanya. Wao msichana mwenyewe ndiye alitumika kwa usharati na hiyo usharati ndio ikafanya kunyonyesha mtoto. Ile ikaenda ikafanya nini? Hivyo ama sio hivyo?
Manake mimi hiyo hata tukienda kwa vitu hiyo sasa tutakuwa tunaenda kwa vitu inaitwa vienyeji. Lakini ripoti kama imeenda kwa forensic report haikuonyesha mtoto aligonjeka, alikufa kifo cha kawaida.
Na wakati alikufa kifo cha kawaida, mtoto yangu alikuwa ng'ambo. Na nikaona hapa ni kwao, na kwa msichana ni hapa, kijana kwao ni hapa. Wakikuja, si mmetembea hizi room zote. Room yao mmeona ya kulala na kuishi.
Sasa unajua ndio kuna room ya kulala, lakini sasa msichana wewe ulikuwa unajua unajenga mpaka room yao ya kulala ya kuishi. Ukajua pesa ni za msichana?
Nilijua.
Lakini sasa pesa si ya msichana.
Pesa ni ya Nimekubali.
Si ni ya kijana?
Pesa ni ya kijana. Manake msichana yangu vile alikuwa ananiambia anafanya kazi Nairobi, si mmeona nikifukuza mkora. Na mimi nimesema narudia. Kijana yangu mimi naomba msamaha, tusiende mambo mengi. Unakubali msamaha ama ukubali kuliko kuzunguka zunguka.
Okay. Na in short, kijana akubali msamaha, lakini akubali msamaha, si ndio? Lakini akishakubali msamaha, huyu tunaenda na nyumba na kila kitu. Yaani wewe utafanya kutoka, shamba ibaki kama atauza ama ataendelea kujenga, wewe uende.
Na ndio nilimwambia mnipe siku 3 mimi, manake lazima niheshimu serikali. Na nyinyi ni serikali, si ndio? Nimesema mnipe siku 3. Kijana yangu, nyinyi sasa, mimi siombi kijana, naomba nyinyi wenye walikuja nao.
Ndio sisi tu, mimi sina uamuzi. Unajua mimi si pesa si yangu.
Sisi hatuna uamuzi wowote.
Mimi sikuenda Australia, mwenye alienda Australia ni huyu.
Mwenye alienda Australia
Ndio andakana tu uamuzi. Sasa mimi
uamuzi yenye nimemuomba msamaha, nimemwambia siku 3 akuje, na mimi nimesema naomba msamaha. Na msamaha unakubalika.
Nasikia Bi Kenya, kitu ni ambacho ninaambia mzee. Msamaha hakuna.
Leo nimekuwa mzee na ninakuanga baba yako.
Na shamba mnaacha, nyumba mnaacha.
Lini?
Gari mnaacha.
Lini?
Sasa hivi. Alafu nataka nikwambie daktari anafanyanga mambo mingi. Kwa sasa nilimwomba yeye mpaka leo. Kesho kuna safari anaenda.
Daktari sasa huko na court eviction ya mimi kuhamishwa compound.
Sasa mimi kitu mimi ndakuuliza, mimi nimekuuliza vizuri. Umekubali pesa iko kwa yako?
Nimekubali.
Umekubali msichana afanye kazi?
Msichana ananiambia anafanya kazi. Mambo
Kazi gani? Alikwambia anafanya kazi gani?
Aliniambia yeye anafanya kazi za serikali. Mimi sijui kazi za serikali, mimi sijasoma.
Ni mkora sasa. Alikudanganya. Lakini vile alikudanganya huyu.
Na kwanza mjue msichana wangu huyu amesoma, huyu amesoma Australia, msichana wangu amesoma.
Pesa ilikuwa.
Na kila mtu ana cheti chake cha masomo.
Yeah. Sijakataa, lakini pesa ilikuwa ya wenyewe.
Sasa msichana, pesa zilikuwa za huyu ama ni zako?
Masema kwa nini ulidanganya babako?
So mwambie.
Pesa zilikuwa zake, zilikuwa zangu.
Na mbona ukanidanganya?
Ulimwambia unafanya kazi katika serikali.
Wewe ufanye kazi, unaishi na mtu, mimi nafukuza mtu na mawe.
Ilibidi nimekudanganya ndio uamini.
Sasa tufanyaje sasa?